Kuboresha utoaji huduma katika mji wa Dar es Salaam na Pwani, Shirika la Maji Safi na Maji Taka Dar es Salaam, DAWASCO, limegawa eneo lake katika mikoa 10 ya huduma ili kurahisisha utendaji na kuboresha utoaji huduma. Leo tutaangalia utoaji wa huduma katika mkoa wa huduma wa Kinondoni.
Eneo letu la Kinondoni tunahudumia kata 7. Tuna kata ya Mikocheni, tuna kata ya Kijitonyama, tuna kata ya Anasif, tuna kata ya Msasani, tuna kata ya Kinondoni kama Kinondoni, kuna Mwananyamala. Tuna kata 7 katika ile eneo. Kwa hiyo tumepita kwenye hizi kata zote na kuangalia ni watu wangapi hatujawafikia. Na kizuri sana ambacho tunacho sasa hivi kwa mkoa wetu wa Kinondoni, eneo lote la mkoa wa Kinondoni sasa hivi linafikiwa na network yetu.
Hali ya upatikanaji wa maji sasa hivi ni ya kuridhisha, kwa maana maeneo yote yanapata maji masaa 24, hakuna migao. Na hali hiyo imetokea baada ya ongezeko la uzalishaji katika mitambo yetu ambayo ya Ruvu chini na Ruvu juu, ambayo imesaidia kuongeza maji katika eneo letu la Kinondoni, lakini na maeneo mengine. Ndio maana imesaidia kwamba kuongeza hata zile sehemu ambazo zilikuwa hazipati maji zinapata maji, zile sehemu ambazo zilikuwa zinapata maji kwa migao sasa hivi wanapata maji bila migao. Na hiyo ni jitihada tu ambazo zimefanyika kuongeza uzalishaji wa maji katika mitambo yetu.
Coverage yetu sasa hivi inafika karibia asilimia 90. Kwa sababu ndio pia kauli mbiu ya serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa na asilimia isiyopungua 95 kwa maeneo ya mjini kufikia 2020, na sisi tumelenga tufike kwenye hiyo asilimia 95 kufikia mwaka 2018.
Mkoa wa kihuduma wa Kinondoni una jumla ya kaya 29,771. Kati ya hizi ni kaya 16,584 ambazo zimepata huduma ya maji ya DAWASCO kwa sasa. Lengo la mkoa ni kufikia wateja 28,000. Ili kufikia malengo, hatua ya kwanza ni mikakati ya kufikisha maji maeneo ambayo kwa sasa hayafikiwi na huduma ya maji.
Tulichokigundua ni kwamba bado tu kuna wananchi bado hawajapata mwamko, na ndio maana sasa hivi tunafanya namna ya kuwafikia kwa kuwahamasisha ili waje sasa tuwafikishie maji. Na unaweza ukaona kuna maeneo mengine ambao wateja walikuwa wanachukulia maji kwa umbali mrefu. Kwa maana ukuta mtu ameunganisha maji mita 100, mita 80. Kwa tunachofanya sasa hivi ili kuboresha hii huduma, tunapeleka extension, tunapeleka line za katikati za kawaida zile za nchi moja, nchi moja na nusu, kuhakikisha wale wateja wanachukulia maji katika umbali mfupi, ambao itakuwa ni bora zaidi katika usalama wa mifumo ya maji, lakini pia katika kuhakikisha wananchi wetu wote wanafanya nini, wanapata zile huduma katika ufasaha wake.
Tumejipanga kufanya extension, yani kusogeza network yetu karibu na hao wateja, ambapo tushaanza hiyo miradi. Tumeanza maeneo ya Msisiri, tumefanya maeneo ya Kinondoni, mtaa wa Mafere, na hizo project bado zinaendelea. Na miradi hiyo imeanza mwezi wa 8, ambayo tunategemea mwezi huu wa 9 tuimalize maeneo yote. Baadhi ya miradi tushaikamilisha tayari, tunaendelea na miradi mingine. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 9 mwishoni tunategemea kumaliza miradi hiyo yote.
Hatua nyingine muhimu katika kufikisha malengo ni kurahisisha mchakato wa maunganisho mapya ili kuwezesha wateja wapya kupata huduma hii ya maji kwa urahisi.
Eneo la maunganisho mapya, ukiangalia taswira na historia nzima ya mkoa wa Kinondoni, mkoa ambao ni wa zamani kidogo, yani ni maeneo ambayo yalianza kuchangamka. Kwa maeneo mengi sana network ilishapita, lakini bado tumegundua kuna watu bado hawajaunganishiwa, na tumeanza mkakati wa kuwafikia. Sasa hivi tuna utaratibu mpya wa kufanya maunganisho mapya kwa wateja, tunawafuata kule nyumbani.
Tunapata taarifa zao kwa kupitia wenyeviti wa serikali za mitaa, na sisi wenyewe kwa pamoja kama timu yetu ya engineering kupitia kitengo chake cha maunganisho mapya tunapitia serikali zote za mitaa ili tuweze kuwapata wale wateja ambao hawana huduma ya maji. Lakini vile vile wale watu wa serikali ya mtaa wanatusaidia kupata taarifa au utambulisho kwa wale ambao wanahitaji ile huduma ya maji. Mteja akishapata ile barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa, anakuja nayo ofisini kwetu, anaona na dawati la huduma kwa wateja upande wa maunganisho mapya. Baada ya hapo, mteja anapewa taarifa kwamba siku inayofuata ataenda kufanyiwa survey. Survey kwa maana ya kujua au kufanya tathmini ya umbali wa kutoka Bomba Kubwa kwenda kwenye nyumba yake ili kupata kwamba ni kiasi gani ambacho mteja atachajiwa Ili aweze kukilipia kwa mkataba. Na baada ya hapo tunamwandalia invoice ya malipo ya maji. Na malipo yale unatofautiana. Wateja wengi sio kwamba wana uwezo wa kulipa yote kwa pamoja kutokana na hali zetu kiuchumi. Kwa hiyo wateja wanalipa kidogo kidogo kwa muda wa mwaka mmoja huku wakiwa wanaendelea kupata huduma ya maji.
Na tumeweka utaratibu mzuri tu, ni ndani ya siku 7 mteja anakuwa amekwisha hudumiwa. Na sasa hivi tumejipanga kwa sababu kama ukiangalia hapo nje tuna mipira ya kutosha, tuna vifaa vya kutosha. Kwa mteja anapokuja kwetu hatuhangaiki tena kama ilivyokuwa kule nyuma. Kule nyuma ilikuwa unaomba, unakaa mpaka vifaa vyako vije tukuungie, lakini sasa hivi unakuja moja kwa moja, tunajaza fomu zako, tunakuainishia, ukishafanya survey tunakupa kama ni mkataba, tunakuandikia mkataba wako, tunakubaliana, tunakuja kufanya kazi yako kwa haraka na tunahakikisha huduma yetu unaridhika nayo. Na katika utaratibu wetu huu mpya wa kuunganisha wateja, tukishakuunganishia kuna fomu tunakupa ya kuonyesha kwamba kweli umeridhika na tulichokuhudumia. Kwa sababu tumelenga sana kwa kuhakikisha kwamba mteja wetu anajivunia huduma ambayo tunaitoa.
Mkoa wa kihuduma wa Kinondoni, kama ilivyo kwa maeneo yote chini ya shirika la DAWASCO, upo katika mchakato wa kuelekea utoaji huduma kwa ubora wa kimataifa chini ya usimamizi wa viwango vinavyotambulika kimataifa na shirika la viwango la ISO. Mchakato huu unalenga kuleta mabadiliko makubwa kiutendaji na katika utoaji wa huduma.
Unapozungumzia swala zima la ISO, tunazungumzia swala zima la utaratibu, procedures, namna gani huduma inavyotolewa. Hata mtu ambaye hajui, hafanyi kazi DAWASCO, lakini anaweza akaambiwa tu utaratibu uko hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini anapokuja, je, ndio utaratibu unaofuatwa? Kwa sasa hivi tumehakikisha sasa kila mtendaji katika ofisi hii ya mkoa wa Kinondoni anaelewa taratibu za kumhudumia mteja. Tumehakikisha kwamba kwanza tumeshughulika na eneo la customer care. Sasa hivi kwetu mteja anapokuja tunasema mteja wetu ndio mshahara wetu. Kwa hata ile perception ya mtu, ule mtazamo wa mtu wa kuthamini mshahara anaopewa, sasa hivi akiuhamishia kwa mteja, automatically lazima kutakuwa na namna ya tofauti anavyotoa huduma.
Tumeweka utaratibu wa kurekodi kila taarifa ambayo tunaletewa katika kitengo chetu ambayo inatuhusu sisi, ili pia iweze kurahisisha kufanya follow up kwamba hii kazi imefanyika au bado haijafanyika. Kama bado haijafanyika, kwa nini? Tatizo ni nini? Pia inatusaidia katika kuwahudumia wateja wetu kwa wakati pia.
Kwanza tumeboresha wateja wetu wote ambao wanapata huduma ya maji waweze kutulipa. Kwa lengo letu kama kituo ni kuhakikisha kwamba kwenye upande wa makusanyo tunakusanya kwa kila mteja na kila mteja apate huduma yetu ya maji. Lakini vile vile kama kitengo cha biashara tunahakikisha mteja tatizo lake akileta ofisini linatatuliwa, aidha ni hapo hapo au ndani ya siku kadhaa, lakini isizidi siku 7.
Kuna wateja walikuwa na madeni ya nyuma kipindi kulikuwa mna maji, kwa una madeni ya nyuma, kwa hiyo tunaangalia kuna lalamiko la mteja limefika, imesainiwa na msoma mita kwamba kweli deni la mteja si sahihi, manager ameapprove kwamba kweli afanyiwe marekebisho. Kwa mimi nahusika na kufanya posting ya zile bili kwa wakati.
Huko nyuma tulikuwa wakati mwingine tunafanya hakuna utaratibu, lakini sasa hivi mteja anaandika barua, anajibiwa, tatizo lake linashughulikiwa na mwisho wa siku anapewa majibu. Kwa sasa hivi kila idara tuna namna tunavyofanya follow up kama ofisi kwa ndani kufuatilia kwamba kuona je, malalamiko ya wateja yamekaa siku ngapi, kwa sababu utaratibu upo. Likija lalamiko linatakiwa lihudumiwe ndani ya siku ngapi. Je, mtendaji husika amefuata huo utaratibu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavifuatilia kuhakikisha sasa DAWASCO kama DAWASCO na mkoa wetu wa Kinondoni DAWASCO unafika kwenye level hiyo ya kuonekana kwamba umecertify kuwa accredited kama taasisi ambayo ina viwango vya ubora vya kimataifa.
Utendaji huu mpya wa DAWASCO unalenga kupunguza kero nyingi za huduma ya maji. Hii ni pamoja na kuboresha mfumo mzima wa usomaji na utengenezaji wa bili za wateja.
Ili kuhakikisha mteja anapata bili iliyo sahihi, kwanza kabisa msoma mita anakwenda site akiwa na mashine ya kusomea mita ambayo inaitwa data logger, ambayo anafika pale na kucapture reading ya mita kwa siku husika. Na mteja kwa kesho yake anapata bili ya kile ambacho kilisomwa jana kupitia simu yake. Na hiyo message anayopatiwa mteja inakuwa inamueleza mita yako imesomwa na kutoka unit, either kama ilikuwa ni yes, ni mita mpya kutoka 0 mpaka 10. Mteja anaweza kwenda kujithibitishia mwenyewe kile kilicho pale katika mita yake. Yeye akifika anasoma, ni kweli pale mita inasoma 10. Akiona haiko 10 ni tofauti, maybe kulikuwa na typing error, Anaweza akapiga simu kupitia simu zetu za call center na sisi tukaenda kuhakiki na tukamrekebishia. Ofisi kama ofisi tunatambua hiyo kwamba msoma mita pia anaweza akakosea. Let's say msoma mita ana wateja 500, anawasoma wateja wote 500. Akimaliza tunampatia list kabisa ya zile mita na zinazoonyesha mwezi huu umesoma hiki na mteja amekunywa unit hizi. Nenda kazi hakiki, ambao anapewa tena siku 3 kuhakikisha kile alichokisoma kama kweli ndicho. Baada ya hapo anazileta hapa kwangu, ambaye mimi ndo nadili na system, narekebisha kile, kukiweka sasa kile ambacho kama alikosea na kiweka sawa.
Kwa mkoa wetu wa Kinondoni sasa hivi tunashukuru kwamba kazi imefanyika, maeneo yote yanafikiwa na huduma yetu ya maji. Kwa mfano sasa hivi kule Mwananyamala Mchangani tumefanya extension na sasa hivi kuna wateja walikuwa bado wana umbali mrefu, sasa hivi wameanza kuungiwa. Kwa huduma yetu kwa kweli kwa eneo la Kinondoni imeimarika na imeboreka na wananchi wetu wanafurahia huduma, kwa maana sasa hivi maji wanachukua kutoka ukaribu ambao ni rafiki na wao.
Pia katika swala la operations and maintenance tumejaribu kugawa katika zone mbalimbali, na katika kila zone ina mafundi wake, ili ikitokea shida katika eneo fulani wawe mafundi wapo karibu na hilo eneo au wapo eneo hilo. Kusiwe kwamba tumeweka tu labda kundi moja la mafundi kwamba wakitoka wameenda sehemu fulani, ikitokea leakage Masaki waanze wote waanze kutoka kule waende Masaki. Inapoteza muda na hata ufanisi wa kazi unapotea.
Pamoja na jitihada kubwa zinazoendelea, shirika linakumbana na changamoto kadhaa katika utendaji wake.
Sasa hivi tuna changamoto kadhaa ambazo zipo hususan kwenye mkoa wa Kinondoni. Katika mkoa ya DAWASCO ambayo tunaihudumia ni eneo ambalo kidogo nalo lina umri, kwa maana ya kwamba hata mifumo ya maji ukiangalia ya eneo kama la Kinondoni mingi ni mifumo ambayo ina ukale. Kwa hiyo tumepata changamoto kidogo kutokana na ongezeko kubwa la maji katika mkoa. Katika mkoa wetu sasa hivi tunapata maji mengi kutoka mtambo wa Ruvu chini, lakini pia tunapata maji kutoka, kuna maeneo yanafikiwa na maji ya kutoka Ruvu juu. Kwa pressure ya maji imekuwa kubwa. Na pressure ya maji inapokuwa kubwa na mifumo ikiwa ina udhaifu, manake malalamiko ya maji kuvuja yanakuwa mengi. Na pia malalamiko ya wateja kulalamikia bili inakuwa mengi, kwa sababu maji yamekuja mengi, mifumo ya mteja ya nyumbani ni ya kale. Automatically unakuta ndani kunakuwa na mivujo. Mingine inaweza kaonekana kwa nje, mingine inaweza kaonekana kwa chini, isiweze kuonekana kirahisi. Kwa hivi vyote vinapelekea kuibuka kwa malalamiko mengi.
Malalamiko ambayo tumekuwa tunayapata ambayo ni makubwa mengi ni ya uvujaji, mengine ni bili kuwa kubwa. Sasa bili kuwa kubwa ina vitu vingi. Bili inaweza kawa kubwa, mteja labda mita yake baada ya mita kwenda mbele kwenye matumizi yake bomba lina leakage au kuna leakage kwenye mita.
Kwa mteja mwenye tatizo hilo, kwanza kabisa tunamshauri kwanza asome mita yake na kutuletea ule usomaji wa mita yake ili kuhakiki, je, kile tulichokisoma na yeye alichokisoma ni sahihi, kwa sababu bili kubwa saa nyingine inasababishwa na ile mtu kakosea kusoma mita, lakini nyingine miundombinu ya mteja ikiwa na mvujo wowote, ile mita inasoma. Kwa mteja saa nyingine unaweza kuwa anatumia ndoo 5 tu, anaona kabisa mimi kulipa bili ya 100,000 hapana. Lakini kumbe kuna maji yanayomwagika mengi baada ya mita yake kulingana na miundombinu yake ambayo nini imeharibika. Kwa hiyo mteja kwanza aweze kupitia miundombinu yake kuangalia kuna mvujo wowote, na baada ya hapo aweze kufika ofisini. Although hata sisi ofisini tunaweza kukupa fundi, tunatoa mafundi, nenda kamwangalizie shida ni nini na kumshauri kama kweli shida ipo katika miundombinu yake, imuonyeshe na aridhike kwamba kweli mimi maji ya DAWASCO nimeyapotezea hapa, na kwamba hii bili kubwa nayolalamikia mimi ni ya kwangu, kwa mimi nitailipa. Na kama bili kubwa imetokana na usomaji uliokosea, tunamrekebishia na anaendelea kupata huduma yake kama kawaida.
Moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukivifanya hususan katika eneo hili la changamoto hizi za mivujo. Zamani tulikuwa tunaenda tunaponya tu eneo ambalo linavuja, lakini sasa hivi tumekuja na mkakati mpya ambao tunafumua mfumo mzima. Tulikuwa tumejiainishia maeneo ambayo yana mifumo chakavu mikubwa maeneo 18. Tayari tumeshahudumia maeneo 8. Ni mkakati ambao tunafanya sasa kuhakikisha hii changamoto ya mivujo ambayo imekuwa ikisumbua kutokana na ukali wa mabomba inapata suluhu ya kudumu.
Ikumbukwe pia, huduma hii ya maji ni haki yetu sote. Hivyo wananchi wana nafasi kubwa katika kutunza miundombinu na kuzuia upotevu wa maji.
Tunachowashauri wateja wetu Tunawaomba kutoka kwenye mita, baada ya mita pale wafunge gate valve. Hii gate valve itawasaidia kwa ajili ya kucontrol matumizi yao ya ndani. Kama kuna leakage baada ya mita, kama hamna ile gate valve, maana yake ni kwamba always kwamba atakuwa anafunga mfumo wake wa maji, lakini mwisho wa siku ile mita itaendelea kuzunguka kama bomba litakuwa na hitilafu katikati hapo. Kwa hiyo ni washauri wateja wote wa huduma ya maji ambao wanapata huduma ya maji kwa mkoa wa Kinondoni na DAWASCO nzima kwamba wajaribu kutumia huo mfumo, utawasaidia kwa ajili ya kupata matumizi yao ambayo ni halisi.
Mimi wito wangu mkubwa kwa wateja ni pale mteja unapopata bili, jitahidi uilipe bili yako kwa wakati. Maanake sio kwamba hizi bili zinakuja, lakini wengine ni malimbikizi madogo madogo, bili 20,000 20, 30,000 30. Pale utakapopata bili yako lipa, na pale ambapo hujapata bili piga simu zetu au fika kituo chochote cha DAWASCO kilicho karibu na wewe, watakuelekeza zaidi. Sio hujapata bili na wewe ndio unalala. Hiyo inakuja baadaye. Sasa tunakuja kusoma mita, bili imekuwa kubwa. Of course ni jukumu letu sisi kusoma mita yako, lakini saa nyingine namba za simu. Pita hata ofisini, hakikisha kweli hii namba ya simu ni ya kwangu. Tuhakiki namba za simu zetu ambazo kwa wale wateja wa majumbani tunaopata bili kupitia simu. Kwa sababu nyingine ni wapangaji. Mpangaji alishaondoka, hatujataarifiwa kama mpangaji yule ameondoka. Kwa hiyo shida inakuja, anayepokea bili alishahama, yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe unayekaa pale unaendelea kutumia huduma yetu ya maji pasipo kupata bili au mpaka umpate mtu. Kwa hiyo tutumie kila namna, kama hujapata bili ndani ya mwezi, wasiliana nasi kupitia namba yetu ya call center au fika kituo chochote cha DAWASCO kilicho karibu na wewe ili uweze kupata bili yako.
Mimi nitoe rai tu kwa wananchi wote wa mkoa wa Kinondoni ambao wanatusikiliza na wengine wa Kidawasco, usikubali kukaa nyumbani huna maji. Hata kama deni ni kubwa kiasi gani, fika kwenye ofisi zetu tujadiliane kuhusiana na hilo deni. Tutakupa mfumo mzuri na rafiki ambao utakusaidia uendelee kupunguza hilo deni, lakini pia uendelee kupata huduma yetu ya maji.